Promover TV, a home of testimonies.
Naitikia kwa mbali lakini siwezi kuwaona. Ikafika mahali nimepoteza uwezo wa kusikia, uwezo wa kuona, uwezo wa kuhisi, uwezo wa kuongea. Kwa hivyo nikawa niko na ujauzito ni miezi 2, na huu ni utumbo umejisokota na umeanza kuparalyze. Kwa hivyo unapaswa ukatwe. Walikuwa wameniambia watoe ule ujauzito kwa sababu wanafikiri ndio inani weaken. Na watu wanazungumza, hata watu wanasema sasa iweje, huyu ni mtumishi wa Mungu, tunamjua amekuwa anafanya kazi Tanzania, sasa hivi anahamia Kenya, anarudi kwao. Ama ni wale wachawi, unajua watu wanavyozungumza. Ama kafanya dhambi ndo Mungu kampiga, ama kaguza kubaya ndo amepata haya. Nikawa ninaona maono ya mkono mkubwa sana ambao unakuja kuniguza kwenye tumbo langu ule usiku, ambapo nina siku chache kama 2-3 ambapo choo kama hakitapatikana mimi siwezi kupona, kumaanisha the intestine they are still dormant, sasa ni sahauliki. Daktari alisema ukifanyiwa ujauzito utatoka na itakuwa ni ngumu kujifungua in future. Wacha kujifungua in future. Sasa alikuwa anasema moja kupata ni shida, sasa niko na wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu.
Nikukaribisha sana kwenye kipindi cha Ushuhuda, darasa kubwa kabisa ambapo huwa tunakutana kwa ajili ya kujifunza mambo mengi. Tunajifunza kupitia mapito, shuhuda na masuala mbalimbali ya Injili. Ni darasa ambalo hakika ukifuatilia utabarikiwa sana. Leo ni wasaa mwingine ambapo tulikuwa kwenye ziara, tupo kwenye ziara nchini Kenya. Unatazama hii ikiwa ni June, yaani mwezi wa 6 mwaka 2023 ndio tulipata nafasi ya kufanya kipindi hiki cha ushuhuda huu ambao unausikia, na tukiwa katika ziara ile ambayo tulitangaza sana kupitia Promover TV. Tumebahatika kukutana na mtumishi mmoja wa Mungu hapa Nairobi nchini Kenya, na yeye ana ushuhuda mkubwa sana jinsi ambavyo aliweza kupokea uponyaji kupitia muujiza mkubwa sana. Yesu aliweza kumponya katika mazingira ambayo madaktari walikuwa wamesema haitawezekana, lakini Yesu ambaye ndio daktari mkuu, yeye alimponya akiwa mahututi kabisa, akiwa ni mjamzito na alikuwa amekata tamaa kabisa, lakini kwa muujiza mkubwa kabisa, kwa mkono wa Yesu alimgusa na alipata maono makubwa sana akiwa kule hospitali. Na ni ushuhuda ambao tukasema hakika ukiusikiliza wewe ambaye unafuatilia, ukiutazama, utabarikiwa sana. Kwa hiyo usikae mbali, twende wote hatua kwa hatua uweze kusikia ilikuwaje, alianza vipi, ikaendelea vipi mpaka akatoka huko. Yote utayafahamu hapa. Na kwa kusema hivyo, tayari kabisa na mgeni wetu ndio yuko hapa. Sasa sijui hapa sisi ndo wageni ama yeye ndo mgeni wetu. Maana sisi ni wageni hapa Kenya, lakini pia na yeye ni mgeni kwenye kipindi cha ushuhuda.
Yeah.
Kwa hiyo tunakaribia Kenya na yeye pia naye tunamkaribisha kwenye kipindi cha ushuhuda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Habari za uzima?
Mzima mzuri, Yesu ni mwema.
Amina. Tunafurahi sana kuwa nawe leo kwenye kipindi chetu cha ushuhuda.
Amen.
Ndiyo. Hebu jitambulishe majina hapo kwa yule ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji wetu wa Promover TV. Ninaitwa Mchungaji Magdalen Muringo. Nimetokea sehemu ya Nanyuki, Laikipia County, lakini namfanyia kazi Mungu pale Kiserian, Kajiado County. Mungu akubariki unapozidi kutusikiliza na kututazama kwenye ushuhuda wetu wa leo, ambao Mungu ataenda kukufanyia kitu kikubwa kile ambacho umekuwa ukigoja kutoka kwake. Amen.
Amina. Kwa hiyo huyo ndo mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye katika siku ya leo, na mimi ambaye nakualika hapa ni Jacktan Msafiri, na yule ambaye yuko nyuma ya kamera kwa ajili ya sauti, picha unazipata vizuri kabisa, yeye ni Eric Audax, unaweza kumuita Pastor Nego. Ongozana nasi mpaka pale tamati.
Amen.
Sawa, basi karibu na tukumbushe tena jina na tuende moja kwa moja kwenye ushuhuda kama nilivyomdokeza mtazamaji wetu. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wangu, viewers and listeners, mahali popote mnatupata katika ulimwengu mzima.
Amina.
Majina yangu tena ni Magdalene Muringo Kariuki, majina yangu ya kuzaliwa. Nyumbani kwetu ni pale Nanyuki na Yesu ni Bwana. Ninamfanyia Mungu kazi sehemu ya Kajiado pale Kiserian, na Mungu amekuwa akitenda maajabu. Ushuhuda wangu wa siku ya leo ninataka nikuambie kuhusu mimi mwenyewe ambayo Mungu alinifanyia nikiwa tu kwenye huduma. Kwa hivyo nitaomba tu tunapoingia kwenye kipindi hiki uongozane nami kwa vile tutavyoanza na kutamatisha, na Mungu atakubariki. Ningeomba mtumishi wa Mungu Jacktan atusomee andiko katika Ufunuo 12:11 ndiposa tuanze kipindi hiki na Mungu atatubariki.
Ufunuo sura ya 12 mstari wa 11 inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Na 2 mstari wa 11, Revelation 12 verse 11. Yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina. Amina.
Ninataka tunapoingia katika ushuhuda huu, wewe ambaye unapitia tatizo lolote ambalo unaona kama umekata tamaa, uweze kunisikiliza vizuri na kufuatana nami, kwa sababu ndani ya ushuhuda huu kuna uwepo na nguvu za Mungu, na Mungu anaenda kukuweka huru kupitia kwa ushuhuda.
Amen.
Shuhuda hizi zetu, kwa ushuhuda, kwa damu ya mwana kondoo, watu wanawekwa huru, watu wanaponywa. Kama mitume hawakupenda maisha yao mpaka mwisho, hata mimi sijayapenda yangu mpaka nitimize kazi ile Bwana amenipa. Nitaanza ushuhuda wangu pale ambapo nimemaliza shuleni, nimeingia katika mji wa Coast from Laikipia, na Mungu akawa anazungumza nami at around the age of 19 habari ya kwenda Tanzania kwa sababu ya huduma. Na nilipoingia pale nikawa nina huduma pale Dar es Salaam, nikaingia Tanga kwa sababu ya kujifunza chuo cha Biblia, na nikaingia pia Arusha mahali niliweka makazi kwa miaka kama 7 hivi. Na nikiwa katika ule mji nikawa ninasafiri, njia zimefunguka za kuingia mataifa tofauti na sehemu tofauti, mikoa. Tanzania wasemi county, wanasema mikoa, provinces nyingi katika Tanzania. Na nikawa ninakutana na mambo ambayo Kenya sijawahi kuyaona. Unajua kule ni nchi ambayo imebobea katika uchawi na uganga. Sehemu nyingi unapofanya injili na hukulelewa vile ama hukuzaliwa vile, unakuwa katika vita nyingi ya kiroho. So nikawa katika hali ya injili na nikawa nimejitoa thabiti kwa ajili ya Kristo. Kwa ule muda wote nikawa nafanya kazi chini ya askofu mmoja pale Arusha, na Mungu akawa ananineemesha kutembea hata nchi tofauti tofauti. Sasa ilifikia baada ya kukaa kwa muda, hata nikawa na kanisa pale Arusha Uswahilini, nikafika nije sehemu ya Mombasa nifanye mkutano, ambapo ni mwaka 2017 Disemba. Wakati ule niko mjamzito wa miezi 2 na nimekuja nimealikwa nifanye a conference of 1 week kanisa moja tu pale Likoni. So nilipokuja pale nikaanza mkutano vizuri na nikatamatisha siku ya Jumapili vizuri. Lakini nilipoingia mahali ambapo nilikuwa ninalala na kupumzika siku ya Jumatatu, nikaanza kuumwa ajabu, ambapo mimi mwenyewe nilikuwa mhudumu ama mhubiri ambaye ana karama ambazo Mungu amembariki za uponyaji na ukombozi. Sasa sijui kilichonitokea usiku ule, tumbo likaanza kufura na kuuma na kujaa gesi linakuwa kubwa sana. Sasa baada ya kukaa kama siku moja hivi nikazidiwa, nikapelekwa na majirani pale Coast General Hospital, ile iko pale wanaita Makadara. Na kuingia katika ile hospitali nikawa nimetengwa, wakasema dalili hii anatapika vitu havieleweki, vinakaa jano, amekauka, itakuwa ni kipindupindu, maana ni outbreak ya Korela hapa Mombasa. Sasa mimi nikatengwa, maana wanaogopa wakifikiri labda ni kipindupindu. Nikazidi kuzidiwa, nikasikia uhai unataka kunitoka. Na watu walikuwa wanawekewa oxygen pale emergency, na wengi walikuwa wanakata tu roho, wanakata tu roho. Sasa mimi kukawa na nesi moja ambaye akapendekeza vipimo viende lab ndiposa niweze kujulikana tatizo liwapi. Na baada ya zile vipimo kwenda lab, ikawa haionekani tatizo. Kwa hivyo sasa nikazidi kuzidiwa, kuzidiwa, siku inakuja nikazidiwa sasa mpaka nikawa hali mahututi, siongei, sizungumzi, siwezi kwenda haja, siwezi kujisaidia kwa lolote. Siku kama ya tatu hivi wakasema maana vipimo havijatoa shida yoyote, aingie kwenye scan. Sasa baada ya kupigwa ile picha ya scan inaonyesha ya kuwa niko na intestinal obstruction. Wale wanajua, Waswahili wanasema utumbo, the intestine imejivuruga, imejikunja, na hata kuna two of them walisema mbili zimeanza kuparalyze kwa huo muda ambao nimekuwa pale kwenye emergency. Sasa ikawa ni hali mbaya ambayo sasa niko mjamzito, sijala kama siku 7, niko pale kwenye emergency, na ujauzito wangu ni wa miezi 2. Na mtumishi wa Mungu atakuwa anaonyesha hali yangu ya wakati ule, ndiposa ujue vile Mungu anafanya. Nikawa katika ile hali sasa nimekimbizwa kwa ward, kupelekwa kwenye ward. Nikawa nimezidiwa sasa, sioni, sijui. Wapo wachungaji marafiki zangu toka pwani Mombasa wanakuja wananisalimia, naitikia kwa mbali lakini siwezi kuwaona. Ikafika mahali nimepoteza uwezo wa kusikia, uwezo wa kuona, uwezo wa kuhisi, uwezo wa kuongea. Kwa hivyo nikawa niko na ujauzito ni miezi 2, na huu ni utumbo umejisokota na umeanza kuparalyze. Kwa hivyo unapaswa ukatwe as the normal procedure of the doctor, ndiposa waunganishe. Na mahali hapa nimepoteza, maana mwanzoni hata bila kujua niko mjamzito, nilikuwa katika maombi ya muda mrefu, kwa hivyo sikujua ni si mwili wangu hauna nguvu sana, maana nilikuwa kwenye maombi. So huyu ni mtu ambaye hana nguvu ya mwili, amezidiwa kwa sababu ya hali anayopitia na ni mjamzito. Sasa pale nilipowekwa, ijapo niko hali mahututi, nasikia sauti kwa mbali mpaka daktari wakiwaambia wale wananihudumia, kwa hali kama hii ni heri tumwache tu, tumpe matibabu machache machache, maana hawezi kupona kwa hali yake pale amefika. Na ijapo yeye ilipoonekana ni upasuaji, tuna insist ifanyike upasuaji, ifanyiwe upasuaji, hawezi kupona. Akikaa hivyo hawezi, maana amefikia sehemu iliyo mbaya zaidi. The intestine have folded themselves so badly, zingine zimeanza kuparalyze. Na tulipomwambia tutoe, walikuwa wameniambia watoe ule ujauzito kwa sababu wanafikiri ndio inani weaken. Wakawa wanafikiri wakitoa yule mtoto ambaye ni mdogo, wananiambia 2 months bado hata hajawa mtoto, kama utapata mtoto baadaye ni sawa, kama hutapata watu huishi. Tunafikiri hii hali yako ya kuwa umezidiwa sana ni kwa sababu wewe ni mjamzito, maana mwili unavyofanya operation yake mtu mjamzito na mwenye si mjamzito tofauti. Tutoe huu ujauzito ndio uweze kuwa na nafuu haraka. Sasa mimi nikawa nimewaambia hapana, kama Mungu anaweza kuniponya mimi, anaweza kuponya hata kile kiumbe amenipatia, maana ni yeye amenipa. Na kama sitapona ni heri basi nisipone pamoja na hicho kiumbe. Hakuna haja niende through process ya kutoa mimba niue mtoto, na huyu Mungu ana uwezo wa kuniponya pamoja na yule mtoto. Kwa hivyo nikawa sasa another 7 days katika ile ward, na 7 days I was in the emergency. Hizi siku 7 wanafanya nini? Wanajaribu kuona kama the intestine zita unfold. So wameweka pipe kupitia kwa pua, mtaona hiyo picha, na zingine pipe zinapita kwa njia ya choo, zingine inapita kwa mdomo, zote zinakutana pale tumboni Kujaribu kutoa the liquid, it was greenish yellowish liquid, na ile gas, tumbo ilikuwa inajaa, yani hata mtu mwenye ana ujauzito wa miezi 9 ni mdogo, linajaa tu, huelewi linajaa kutoka wapi. Sasa katika ile hali nikawa ninashindwa nitafanya namna gani, maana I'm not conscious. Wakati mwingine ninapata ufahamu, wakati mwingine ninapoteza ufahamu, na watu wanazungumza, hata watu wanasema sasa iweje, huyu ni mtumishi wa Mungu, tunamjua amekuwa anafanya kazi Tanzania, sasa hivi anahamia Kenya, anarudi kwao. Ama ni wale wachawi, unajua watu wanavyozungumza, ama kafanya dhambi ndo Mungu kampiga, ama kaguza kubaya ndo amepata haya. Unajua ninataka uelewe majira na nyakati, maana Mungu anapotaka kukupeleka mbali anakupa ushuhuda wa kusimama nao, ndiposa usione kana kwamba ni nguvu na uweza wako, bali ni kwa sababu yake Mungu. Kwa hivyo wakati niko tu pale hospitalini, nikawa kuna watu huja kutembea, mnajua watumishi wa Mungu huombea watu. Mwingine anakuja anatabiri, anasema wewe, nimeona kama ni mtumishi wa Mungu, ulifanya nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwingine anasema wewe, nimeona kama ni mtumishi wa Mungu, ilikuwaje? Mwingine, hebu tueleze vizuri tujue imekuwa kuwaje hili, ulifanya nini? Sasa mimi nikawa ninasimama tu namwambia Mungu ndani ya moyo wangu, jidhibitishe, maana ni wewe unajua ninapokwenda na nilipotoka na kazi ninayoifanya. Nataka nikueleze unapoendelea kusikiza huu ushuhuda, wakati unapitia mapito mazito, wakati unapitia changamoto, watu wengi ambao unawaamini na unaona kana kwamba ndio wanaweza kukusaidia ndio wa kwanza kuhukumu. Na sijui ni kwa nini watu wanapopitia changamoto watu huona the negative side, wanaona ni dhambi walifanya, ni Mungu aliwaacha, wamepigwa. Hawaoni kama vile Mungu ameruhusu hilo jaribu kwa sababu ya kitu ambacho anataka kuachilia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya ile ward I was 80 kg, I lost 20 kg ndani ya zile wiki tatu. Yani kwa sababu kilo 20, kwa sababu pale zile wiki tatu niko hali mahututi.
Alipoteza kilo 20.
Sometimes naingia koma, ninarudi sober. Ninapewa tu maji yale ya glucose, ile drip. Napewa moja asubuhi, nyingine mchana na nyingine jioni. Na watu wanavyojua Mombasa kuna joto sana, hauwezi ukakaa bila maji. Koo linakauka na liko na pipe imeingia kupitia pua, sikujua pua ina connect mpaka tumbo. You can imagine for 21 days uko na zile vitu na zile pipes, hali ilikuwa unbearable. Na nikawa uchungu ni mwingi ni mwingi, ikafika 7 days it was worse. So they decided to take me to the theater, which was emergency. Maana usiku moja walinitoa from ward 7 wakanipeleka ward 9, ile sasa ni kama ya vichaa, unapata watu wamepasuliwa vichwa, wengine hana mguu, ile ambayo ni ya watu wasio na tumaini, kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema maana you have even started smelling, harufu inaanza kubadilika. Nikaanza sasa natupwa nje kidogo, watu wengine wapate space, maana Coast General ndio ina hospitali kubwa pale pwani yote, all the way from Voi to Malindi. Kwa hivyo inajaa sana, especially wakati wa December. Na kipindi kile nimelazwa hospitali ilikuwa ni siku inakaribia Krismasi ya 2017. So ward imejaa. Mara nyingi nilikuwa kwa sababu naonekana ya kuwa nimekatiwa tamaa sitapona, mara nyingi nasukumwa nje hata ya ward, wengine wawekwe, nakaa kama natupwa, maana hata nesi ambaye anapewa nafasi anihudumia naona anahudumu afanye nini, na huyu ni kama mfunusu. Lakini kuna Mungu ambaye ukikatiwa tamaa hakukatii tamaa, na anajua kusudi alilo nalo kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So siku moja nimewekwa ward 9, wananiambia I wait there because the pain is unbearable, na nikiamka ni uchungu mkali mpaka unalala ukilia kwa sababu ya intestine zilivyojifold. So by that time I have lost, yani ninakaa kama a skeleton in my dress. Na usiku ule ambao walinipeleka theater, it took like 4 hours for the operation to take place. Waliponirudisha ward, I was still the same and even worse. So wakasema kumpeleka na kutompeleka haina tofauti, hakuna mabadiliko, yaani ni heri tu angekufa bila kukatakatwa.
Hakuna mabadiliko yoyote.
Sasa mimi niko tu pale, nikawa hali ni ile ile ya uchungu, hali ni ile ile ya uchungu. Wakati mwingine naziduka nalia, waniwekee dawa zile za maumivu, walikuwa wanaweka paracetamol ile ya IV. Siku moja nageuka nikaona yani ili expire 2015 na ni 2017 wananiweka. Nauliza nasi moja hii, na ni carton kubwa kubwa nilikuwa naambiwa ninunuliwe zinawekwa pale. Namwambia hii si ime expire, akasema hatukujua lakini na ndio nimewekwa for 3 weeks. Lakini haiwezi fanya kitu maana ni painkiller. Nikajua kumbe wakati nawekewa kuliko maumivu yapungue yalizidi kuwa makali zaidi, kwa sababu dawa yenyewe ime expire. Bwana Yesu asifiwe. Na katika ule uchungu mimi nilizidi kumgoja Mungu. Na daktari moja akawa anapita, akawa anasema, anaambia watu wako pale wananiona, akawa anawaambia kitu kimoja. Anawaambia hivi, huyu mtu wenu kama choo kitatoka atakuwa amepona. Maana yake the intestine have become active. Akasema kama atapata choo kwa hii hali yake, hiyo ndo signal ya kuwa atapona. Lakini kama hatapata, mjue haitawezekana. Mimi nimelala, hakufikiri ya kuwa ninasikia kwa umbali, kwa hali ile nilikuwa. Sasa nikakaa siku ya kwanza, bado zile pipe zipo. Siku ya pili, siku ya tatu nikawa ninajihisi kama nina amani fulani inanitembelea. Siku zote nilikaa zile 21, sikuwa na nguvu ya kuomba wala jambo lolote. Nilikuwa nasikia nimeishiwa nguvu kabisa na nimekata tamaa, hata mimi kama mtumishi wa Mungu. Sasa kile nilifanya, I remember it was around midnight, ni kama saa 6 hivi usiku. Nikawa ninasikia nafsi yangu inatamani kuomba, na kwa sababu singeomba kwa maneno, kwa ule uchungu niko nao na hali yangu ile ya kukosa nguvu, na mtu ambaye amekunywa maji pekee, yani sinywi kwa mdomo, ni ile drip for 3 weeks, hizo tu ndo napewa, na wale nurses wananiambia this is glucose, you can't die, hata kama haunywi kwa mdomo, it is feeding you and the kid inside, hawezi ukafa. So yule daktari siku moja akaja hizi tatu akaniuliza, ule ujauzito umetoka? Maana ni ngumu tufanye operation kubwa, ilifanywa all the way from the throat downwards, yani tumbo ilipasuliwa yote ndio wafanye hiyo mambo ya intestine. Akaniuliza ujauzito umetoka? Nikamwambia sijasikia. Sasa akaambia nesi, muangalie labda hali yake ya maumivu hawezi kusikia. Ujauzito ukawa hujatoka. Akaniambia sasa tunataka tukutaarifu kwa zile dawa ambazo unapewa wewe na kwa upasuaji uliopitia, mimba ya miezi 2 haiwezi survive. Kwa hivyo tunakutia moyo tukwambie wewe ni muhimu kuliko huu ujauzito. Huu ujauzito utatoka. Lakini usiwe na shida, kama utapona sawa, na kama itakuwaje Mungu ndo mkubwa. Sasa mimi nikawa nimegoja ule usiku ulipofika, nikasikia kama ninasikia kunena kwa lugha. Kama saa 6 hivi, saa 6 nikaanza kidogo, kwa siwezi kutamka maana neno moja kulitoa uchungu ni mwingi. Kwa nafsi yangu nikasikia ni kama nanena kwa lugha, nanena mpaka kitu masaa inaenda saa 7, saa 8 hivyo. Nikawa ninaona maono. Nikawa ninaona maono ya mkono mkubwa sana ambao unakuja kuniguza kwenye tumbo langu ule usiku, ambapo nina siku chache kama 2-3 ambapo choo kama hakitapatikana mimi siwezi kupona, kumaanisha the intestine they are still dormant, sasa nisahaulike. Bwana Yesu apewe sifa. So ni kama siku ya tatu. Sasa siku ya tatu after kutoka theater, ule mkono uliponiguza nikaona maono ya Kristo, Na Kristo aliponiguza, nikaona ule mkono kama unaniguza na unatoa certain stuffs kama vitu fulani kwenye tumbo unashika, ukaondoka. Kwa mara ya kwanza mtu ambaye amekuwa haketi, anatolewa nje na wheelchair, ameparalyze, anapelekwa kwenye jua, haongei, amepoteza uwezo hata wa hisia. Nikasikia nimeketi, na nilipoketi kando yangu mkono wa kulia, sijui ni nani alikuwa ameweka maji, maana wadi na watu wengi. Sasa nikapiga tu jicho, daktari alikuwa ameonya na akasema nisijaribu kunywa chochote mpaka nipewe ruhusa na nitolewe ile pipe from the nose to the stomach, kwa sababu the intestine zikiguzwa tu na maji kabla ziwe active, nimefariki, siwezi kupona. Sasa mimi nikasikia nguvu fulani imeniingia na nikasikia kile kiu niko nacho siwezi kuvumilia tena. So nikageuka hapa kando yangu kulia, yani nimeketi mwenyewe, nimeweza kuketi, ambapo niliambiwa ni ngumu kupona. Na pili ni kuwa mtu ametoka theater with 3 days na ule upasuaji wote, the major operation, haikuwa rahisi kuketi. I don't know how I sat. Lakini nilinyosha mkono nikashika maji, it was 5 liters, hii kubwa, na uwezo wa kuinua ukapatikana. Nesi anaambiwa yule anakunywa maji na aliambiwa asinywe before atoke aninyang'anye kutoka kwa ile meza amekalia pale mbele. Nilikuwa nimekunywa yale maji kama nusu yake na nimeyaweka chini. Nikasikia nilipokunywa yale maji mimi niko sawa. Sasa yule nesi akaja akapiga kelele, yaani wewe umeambiwa usiguze maji na unataka kufa mwenyewe, umeanywa. Sasa fariki mwenyewe polepole. Akarudi kwenye meza yake. Few minutes from there, kile choo ambacho walikuwa wanasema for 3 weeks hakijapatikana, kikitoka nimepona, kikatoka immediately. Na from there I was able to sit and stand and even take myself to the loo. Ninataka nikwambie kitu gani? Mungu yeye ndiye ana hatima yako. Wakati watu wanahukumu na kusema hili haliwezekani, yote yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Daktari alikuwa anasema ni ngumu ujauzito ule kusurvive. Ule ujauzito ulifika miezi hiyo 3, 4, 7 mpaka 9 nikajifungua na ule upasuaji. Ijapo wakasema kwa sababu you had a major operation 7 months earlier, you cannot push because of the rupture. Kwa hivyo itahitaji tufanye CS, which was not bad for me. But the point is, daktari alisema mimba ya miezi 2 haiwezi kuvumilia kemikali na dawa za upasuaji wa utumbo. Lakini Bwana alisustain yule mtoto mpaka kuzaliwa. Utamuona kwenye picha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alisema haiwezekani, Mungu akasema inawezekana. There is a God who suspends protocols. There is a God who breaks the law of men. Inawezekana kuna mpaka fulani umewekewa na daktari, kuna mpaka fulani umewekewa na mwanadamu, kuna mpaka fulani umewekewa na watu wa kwenu, lakini kuna Mungu ambaye anavuka hiyo mipaka. Bwana Yesu apewe sifa. So baada ya muda ule mimi nikakaa kama siku moja, ya pili wakanitoa ile catheter ya mikojo, maana niliweza kutembea. The surprise was walikuwa wanasema sitoweza kutembea tena, ni hiyo operation. Nilitembea katika ile hospitali, walisema siwezi kutembea. Walikuwa wanasema siwezi kubeba ule ujauzito kwa ajili ya ile mshono, maana mshono unaposhika ujauzito unapanuka, haiwezekani. Nilipona na nikajifungulia ile ile hospitali ambao walisema ujauzito utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanasema labda ni shamra shamra za muda mfupi tu, lakini atarudi hapa ni shangwe tu, amepata nguvu, lakini huyu hawezi kukaa muda mrefu, hata kama anatembea atarudi kwenye wheelchair. Mimi ninatembea imara. Bwana Yesu asifiwe. Na ninahubiri Injili. Ninataka nikwambie hivi, matatizo yote unayopitia, mambo yote yanayokukatisha tamaa, kuna Mungu ambayo hugeuza hayo yote Yanakuwa sifa na utukufu kwa ajili ya jina lake. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema haiwezekani, lakini inawezekana kwa Mungu. Na wewe unayenitazama, nataka nikwambie leo, lolote ambalo umelikatia tamaa, jua inawezekana. Uponyaji unawezekana, kusimama tena inawezekana, afya inawezekana, ugonjwa wowote Yesu anaponya, na kubarikiwa na kusimama tena inawezekana. Leo hii ninahubiri, sina wheelchair, na sio huyo tu mtoto, niko na huyo mtoto ako 4.5 years, na niko na mwingine na miezi 2 tu nimekuja naye kwenye ushuhuda all the way from Kajiado kukuonyesha ya kuwa wanasema hauwezi pata kimoja, Mungu atahakikisha umepata viwili, double portion. Bwana Yesu asifiwe. Daktari alisema ukifanyiwa ujauzito utatoka na itakuwa ni ngumu kujifungua in future. Wacha kujifungua in future. Sasa alikuwa anasema moja kupata ni shida, sasa niko na wawili. Bwana Yesu apewe sifa. Yale yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana kwa Mungu. Ushuhuda wangu nataka nikwambie leo, kile ambacho umekuwa unagojea muda mrefu, unaona kama hakitawezekana, leo kinawezekana. Huo uponyaji ambao umegoja muda mrefu, unafika mahali unakata tamaa, hata kama ni ugonjwa sugu, inawezekana. Hilo jambo ambalo umekuwa ukigojea Mungu afanye, watu wamekukatisha tamaa na wamesema mambo mengi ya kuwa haiwezekani, nataka nikwambie inawezekana. Iliwezekana kwangu, itawezekana kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Yote yanawezekana kwa yule ambaye ana imani, na yote yanawezekana kwake Mungu. Leo hii amini, maana Mungu akisema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtumikia Mungu, niko pale Kajiado. Hata baada ya hayo mambo kufanyika pale Mombasa, I went through the process of healing na nikawa nimeingia sehemu ya bara, the up country. Niko na kanisa pale Kiserian na tunafanya ibada za kumwabudu Mungu, tunafanya ibada za uponyaji na ukombozi, na tunaombea watu wote wenye matatizo kadri ya vile tumepewa wapokee kutoka kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ushuhuda wa leo, ninataka nikwambie kile ambacho unasikia hakiwezekani, leo amini tu, kinawezekana. Haleluya mpendwa. Na kama unasikia kama hilo jambo ni zito sana, hata mimi nishirikishe, niombe na wewe na itawezekana. Ibada zetu pale sehemu ya Kiserian tunafanya crusades za reach out. Tuko na crusades tunafanya in the interior of Masai, na tunamuomba Mungu aweze kutuongeza vyombo vyetu. Vyombo vyetu ni vichache, na Mungu aliponituma pale ninafikia watu wa Kajiado zaidi ya kubase Kiserian. Nina mikutano ninafanya crusade na revival maeneo tofauti tofauti, maeneo tofauti tofauti ya Kiserian ambayo ya Kajiado, Isinya, Kisaju, sehemu zote za ndani. Na katika hiyo injili tunamuona Mungu akifungua watu, akiponya watu na akifungua watu. Siku hii ya leo ninataka nikwambie, ambacho ni kingumu kwako ni chepesi sana kwa Mungu. Na ninataka uamini katika hali yako yote ya ungumu, Mungu yuko pale, anasubiri tu umuamini, umuite, naye atakutendea maajabu. Mungu akubariki sana mtazamaji. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu. Na katika jambo lolote ambalo unaona kama ni ngumu, endelea tu kuamini, yote inawezekana. Barikiwa sana.
Amina. Kabla hatujamaliza kabisa, pengine kuna mtu mmoja ambaye anafuatilia ushuhuda huu, yupo katika hali mbaya ya afya, ama anapitia kipindi kigumu maishani, ama ameguswa kwa namna yoyote ile, anataka kubadilisha maisha yake kwa sasa, kumpokea Kristo.
Yeah.
Hebu nikupatie nafasi hii kabla hata hatujaenda mbali, uweze kumuongoza mtu wa aina hiyo.
Yeah. Amen. Uko hapo unanitazama, labda wewe ni mgonjwa, unapitia hali ngumu, Ama wewe umepokea ushuhuda huu wa siku ya leo na ungependa kumpa Yesu maisha yako, nataka uombe ombi hili baada yangu na Mungu atakuokoa. Na tukimaliza hili sala, tutaingia katika kuombea mgonjwa ama wagonjwa wanaotutazama, na pia hata mawasiliano yatakapokuwepo, utakuwa ukitoa ushuhuda vile Mungu amekutendea. Omba na mimi. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Mimi ni mwenye dhambi, ninatubia dhambi zangu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Shetani, nimekukataa na kazi zako zote. Sasa mimi ni wa Yesu, nitamuishia Yesu. Baba, ninakutukuza kwa ajili ya huyo aliyokoka. Ninanena nguvu na uweza wako mahali alipo. Ninamuweka wakfu kwa wokovu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Naomba Roho Mtakatifu ashuke mahali alipo, akajazwe na akapokee nguvu katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninatangaza huyu hata kuwa miongoni wa kushindwa ama wa kuanguka, bali atasimama na kuimarika katika wokovu na ushindi mpaka Yesu utakaporudi, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Ninaomba na wewe uliye mgonjwa mahali popote unatutazama, the whole world, mahali ambapo unaumwa, wekelea mkono wako mahali hapo na uamini Yesu anaenda kukuguza na kukuponya. Labda hospitalini imeshindikana, hata daktari amekata tamaa, lakini Yesu hajakata tamaa, bado anaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mgonjwa yeyote anayenitazama, mgonjwa wa kansa, mgonjwa wa virusi, ugonjwa wowote uwe ni wa presha, sukari, magonjwa yote yaliyokatiwa tamaa, saa hii na dakika hii na ya amuru ya kauke in the name of Jesus Christ. Every disease and sickness dry to the root now in Jesus name. Mahali huyo mgonjwa yupo, ninatangaza uponyaji. Inuka sasa utembee. Inuka sasa uwe mzima. Inuka sasa uwe na afya njema katika jina la Yesu Kristo. Huo ugonjwa usipatikane kwako in the mighty name of Jesus. Wewe ni mzima, inuka utembee na ufanye shughuli zako kama kawaida in the mighty name of Jesus Christ. Amen.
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 Haya, namna hiyo mtazamaji mpendwa, na wewe ambaye unasikiliza popote pale ulipo, bila shaka utakuwa umebarikiwa sana na ushuhuda huo mkubwa kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu Pastor Magdalena Muringo. Niko sawa eh? Yes, kutoka hapa Kenya. Ni ushuhuda ambao unaeleza matendo makuu jinsi ambavyo sitaki kurudia sana. Bila shaka wewe umesikia na ufanyike baraka tu utakapomshirikisha pia mwingine. Lakini kikubwa binafsi nilichojifunza katika ushuhuda ni kwamba iwapo utakuwa na imani tu hakuna kitu ambacho kitashindikana. Unaweza ukaambiwa kila kitu kigumu ambacho kwa madaktari ama mtu yoyote kwa maneno ya kibinadamu inakuwa ni ngumu kueleza, lakini kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, umesema unaendelea na huduma. Ni kwa muda gani sasa tangu ambapo umekuwa ni pasta na unaendelea na huduma huko mpaka sasa?
Yes. Amen. Huduma nimeianza kipindi kirefu pale Mombasa. I started in school pale sekondari, lakini wito wangu kuwa mhubiri nimeanza pale, nimeingia baada ya form 4 at 19 years, niko Malindi Mombasa kwa shughuli zile. Umemaliza form 4 unaenda kutafuta, na Mungu akawa amenituma Tanzania. Kwa hivyo msingi wangu wa huduma ni Tanzania, na baada ya kuhudumu kama miaka 7 Mungu akanituma Kenya. So Kenya niko kama na miaka 3, na last year ndio nimekuwa undercover, nimekuwa nikifanya huduma chini ya huduma tofauti. Lakini mwaka 2013, 2013, Mungu akawa amenipa ministry inaitwa Discipleship and Healing International Ministry. Nikawa naifanya chini ya kivuli. Nimefanya na huduma tofauti tofauti hapa Kenya, na nimefanya na huduma ya Zion pale tu Arusha, na wahubiri wengi tu. Na mwaka jana nikawa sasa nimetoka kwenye kivuli, ninafanya ministry, so I am doing ministry, na nikawa nimeanza kanisa mimi kama mwanzilishi, siko chini ya tawi. Na ndio nikawa ninaeleza watu ile huduma sasa siko chini ya tawi ama chini ya support yoyote ya askofu fulani.
Ndio nimeianza mwaka jana, nimepost tu kidogo hapa, nimejifungua mtoto ninapoendelea na familia yangu. Huduma yangu ninapofanya inafikia watu zaidi mashinani. Kama pale Umasaini, sehemu nyingi hamna umeme, sehemu nyingi hamna hata sehemu ina maduka. Ya, niko na vyombo vichache, ninaomba Mungu niweze kupanuka. Kwa hivyo kama kuna mtu angeweza kubariki huduma, ninahitaji vyombo kwa sababu ya kufikia watu na generator hivi kwa sababu ya mashinani. Kanisa liko Kiserian na we started the ministry kwa sababu serikali ilifungua usajili wa huduma Kenya mwaka jana. Tulikuwa tunafanya chini ya kivuli kabla wafungue. Na walipoanza, I started the process of registration, nikaanza ministry. Na ile huduma inafanya huduma ya wanafunzi, kufundisha watu, kuprepare people to be disciples, na pia ni huduma ya uponyaji. Na tunafikia watu kwa uponyaji. Ministry, healing ministry is wide, sio tu mwili, uponyaji wa akili, wa fahamu, wa mioyo, ya tunaingia mashinani zaidi. Kwa hivyo mara nyingi utanikuta niko kwa open airs, kwa crusades, kwa revivals, nimekodi ukumbi, ninafanya huduma, na wale ambao wangependa kusimama na huduma yangu ni kuisimamisha iweze kufikia watu wengi ambao kuna watu mashinani hata hawajui jina Yesu, na tunafikia in the Masai land watu waweze kuokoka.
Amina, amina.
Amen.
Kwa kipindi chote hiki ambacho umefanya huduma kama mchungaji, kama mwinjilisti, kama aposto, hivi ni changamoto gani ama matatizo gani mengi ambayo umeyashuhudia katika kama kesi ambazo zinajirudia mara kwa mara kwa watu ambao unawahudumia, na kwa matatizo hayo unatamani kumshauri nini huyu ambaye anafuatilia?
Yeah. Aha. Moja, kuna tatizo moja especially in ministry. Watu wengi wanajua unapoitwa kwanza ukiwa mdogo, wanaamini kijana mwanamume anaweza kujidumu na kusimama akiwa mchungaji. Lakini wana discourage wale walioitwa kwa wito kama wanawake wawe waimbaji ama usubiri tu uwe mama mchungaji. Sasa kuna watu wengi utasikia hata msichana anapozaliwa anaambiwa awe queen, awe Mrs. bibi ya rais. Kwa nini yeye asiwe rais? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Changamoto moja, as a young woman in ministry, kuna watu ambao hawaamini wewe kama mwanamke unaweza kuwa na wito na usimame kama kiongozi ulivyoitwa bila kuwa si utafute askofu akuoe. Na kama umeolewa itakuwaje? Ukiwa changamoto niliyopita hata kabla kuolewa, sasa hivi ni mama na watoto, ni they discourage the female young preachers. Wanaamini hawawezi kusimama wao wenyewe na kufanya injili kama walivyoitwa. Kwa hivyo maono mengi yanauawa ya kike kwa sababu ya jinsia. Na pili, unapata watu wengi wameingia kwenye changamoto za imani. Watu wengi wameingia into cultism kwa sababu unajua a doctrine ni fundisho fulani. Unapata kuna fulani akaja na hili fundisho na hili fundisho, kuna huyu anaamini hili fundisho na hili fundisho. Zile imani zingine potovu zinafanya watu wawe katika vifungo fulani ambavyo kumtoa mtu mahali pale inakuwa ni shida sana. Kama hapa Kenya utaingia, sitaki kutaja dini za watu, utaingia upate kuna hii, hata kuna watu ambao ukitabiri tu unafungwa kilemba rangi hii, unaambiwa wewe yako ni ya malaika fulani. Si shida, lakini kuna vitu ambavyo unapata watu kwa sababu ya kutokuwa na ufumbuzi wa neno la Mungu kupitia Roho Mtakatifu, wako katika vifungo vya cultism, yani wamefungwa na natumai unanielewa hiyo mambo. Na hizo ndo changamoto nyingi unapohubiri Injili. Hata ukienda the Masai land unahubiria mtu Kristo na yeye anakuja anakuletea, mimi ninaamini yangu hii, nipatie hii. Mtu unamsaidia hivi, unamhubiria hivi, anakuambia niambie mambo yangu, anayeniroga nani, niliambiwa na fulani. So yeye anakuja na mchungaji fulani aliniambia, kwa hivyo anataka umwambie hivyo. Kuna watu ambao wamefungwa hawataki Injili, na Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Wanataka mambo yale walisikia ama waliona kwa mtu ndio wafanyiwe. Sasa hiyo ndio changamoto kubwa katika Injili tunayoihubiri. Yeah.
Ndiposa unatoa ushauri gani hasa pia ukianzia kwenye hii ya Female Preachers, kwa sababu pia najua kuna watu wengine hata wakiangalia hapa lazima watahoji tu kwamba mchungaji mwanamke, vitu kama hivyo. Unatoa ushauri gani?
Ushauri wangu ninataka kusema hivi, simama na neno, sio na vitu. Uweza wa Mungu unatoka kwa jina la Yesu. Maana kuna watu wanasimama na vitu vingi, maji hivi, vitambaa, kuna mapaipai ya upako, matikiti. Mimi nataka nikwambie wewe simama na andiko. Kristo anasema nini? Simama na andiko, sio vitu, simama na neno. Na pili, kama wewe ni mhubiri mwanamke, kuna wengi wamekutangulia. The issue is not the gender, the issue is the vessel. And the Holy Spirit is not a choice of gender, he is a choice of a ready vessel. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wewe usikatiwe tamaa na watu, na wewe unajikatia tamaa. Kama Mungu amekuita, songa mbele. Kama Mungu amekuchagua, songa mbele. Uko mbele, ndiposa Mungu atakutengeneza na kukuimarisha katika jina kuu la Yesu Kristo.
Amina, amina.
Amen.
Sawa, wakati tunafika tamati kabisa hapa, kuna kitu gani ambacho ungependa kumshauri yule ambaye ameweza kufuatilia ushuhuda huu, ameweza kuangalia, ameweza kukufahamu kwa mara ya kwanza, amekuona, unataka kumwacha na ujumbe gani ambao tutakuwa tunafunga nao katika siku ya leo?
Ninataka kumwambia Yesu anaweza. Yote yasiyowezekana kwa mwanadamu, Yesu anaweza. Maana watu wengi wanakimbilia ndugu zao wenye fedha, wanakimbilia wabunge, wanakimbilia vitu tofauti kutafuta msaada. Wengine wanaingia hata Freemason. Lakini nataka nikwambie yasiyowezekana na mwanadamu, Yesu anaweza. Na tukimalizia nikwambie, yote ambayo unasikia ni mangumu, tafuta hata mtu mshirikishe ambaye ana imani ya Kristo, uombe. Na mahali wawili watatu wakifunga jambo mbinguni na duniani limefungwa, wakifungua mbinguni na duniani limefunguliwa.
Amina, amina.
Amen.
Sawa, una ratiba yoyote ya kutembea hivi karibuni tena Tanzania ama sasa hivi sasa umeseto huku?
Ratiba ninayo, ijapo nina mtoto mdogo tu kwa sasa, akifika miezi kadhaa hivi, na sio tu Tanzania, natembea zaidi ya Tanzania, Uganda, wapi, na sina mpango tu wa East Africa sahi ama Afrika, nataka kwenda mbali zaidi, kwa sababu huduma yangu Mungu alivyoniita ni ya kuimarisha watu na kufikia watu internationally. Kwa hivyo nina ratiba ndani ya mwaka huu kabla ufike tamati, nina ratiba ya kufika Tanzania, nina ratiba ya kwenda Uganda na hata mikoa iliyoko Kenya na sehemu mbalimbali za dunia kwa sababu ya kuhubiri Injili ambao ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Amina, amina.
Yeah.
Haya, hebu tuambie jinsi ya kukupata hapo, kama kuna mitandao ya kijamii unatumia, kama ni mawasiliano, wanakupata vipi hawa wanaofuatilia?
Yes, yeah. Yes. Ukitaka kunipata niko kwenye Facebook, natumia Facebook at Rev.Magdalen Muringo. Ukiingia tu hivyo hilo jina utanipata. Unaweza kunitumia ujumbe hapo. Na pia niko na namba ya WhatsApp ambayo ni +254, wewe unayenifuatilia kutoka nje, +2547 27 965 259, 0727 965 259. Unajua Tanzania ilikuwa imezoea Kiswahili.
Ni sawa, imekaa vizuri.
Amen, amen.
Sawa sawa.
0727 965 259. Hata yule yako Kajiado unataka kufika kanisani, wasiliana nami kwa hayo mawasiliano, nitakuelekeza na Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Amen.
Sawa, na kufikia hapo tunakuwa tunafika tamati ya ushuhuda huu. Ni ushuhuda ambao naamini kabisa utakuwa umekujenga na utakuwa umekubariki sana. Shukrani za dhati zikufikie wewe ambaye umechukua muda wako kuweza kufuatilia. Lakini kama nilivyosema awali, usiwe mchoyo, hakikisha kwamba unasambaza pia kwa watu wengine ili waweze kubarikiwa na hiki ambacho umekipata. Sisi tumekipata hiki tukiwa nchini Kenya mwezi wa 6 mwaka 2023. Kwa hiyo haijalishi wewe umekipata lini, saa ngapi, kinaweza kikawa kipya wakati wowote, muda wowote ule. Kwa hiyo sambaza kwa wengine na utabarikiwa sana. Nikukumbushe pia, kama na wewe una ushuhuda ama una jambo lolote zuri la Injili ambalo unatamani kutushirikisha sisi Promover TV, Unakaribishwa sana kututafuta. Mawasiliano yetu ni yale yale, huwa yanapatikana kila mwanzo pamoja na mwisho wa video zetu, kujumlisha 25578407462 au kujumlisha 255766294335. Ukitumia hayo mawasiliano utatupata kwa lolote lile. Ubarikiwe sana. Mimi ni Jacktan Msafiri na yule ambaye yuko nyuma ya kamera ni Eric Audax Pastor Nego. Nikupatie nafasi hii basi nimrudishe kwa mtumishi wa Mungu hapa Magdalen ili aweze kutufungia hapa kwa maombi kwa ujumla wake, akubariki hata wewe ambaye umefuatilia, wewe ambaye umechukua muda wako kwa ajili ya kututazama hapa, ili aweze kutufungia hapa kwa maombi.
Amen. Barikiwa sana mtazamaji. Ningeomba utusomee Mathayo, nasema Mathayo 22:29, tunapoomba kwa sababu ya msikilizaji na mtazamaji wetu.
Kitabu cha Mathayo, Mathayo sura ya 22,
29.
Mathayo 22:29. Mathayo 22:29, Biblia inasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoomba tukitamatisha, Yesu alikuwa na maswali mengi na kashfa nyingi ambazo aliletewa na Wafarisayo. Akitamatisha mazungumzo yake akawaambia, wanapotea kwa sababu hawajui maandiko wala uweza wa Mungu. Watu wengi wanapotea kwa sababu hawajui maandiko na hawajui uweza wa Mungu. Ndiposa wanaingia hata kwenye nyumba za waganga ambao wanajitanisha na jina la Mungu, wanatapeliwa na kuingizwa hata katika ushirikina. Leo Mungu anataka umjue kupitia kwa neno lake, na ukimjua kupitia kwa neno lake, Kristo ni neno aliyefanyika mwili. Neno la Mungu linafungua na kukomboa, na bila ya kujua neno, maisha yako yanakuwa hatarini. Hata ukiomba 99% na husomi neno, unakuwa kama mti mkavu ambao unapiga kelele. Lazima you balance neno pamoja na maombi, ndiposa uwe na nguvu ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mnapotea kwa kutojua maandiko wala uweza wa Mungu. Uweza wa Kristo unatokana kupitia kwa neno, maana imani huja kwa kusikia, tena kusikia neno la Kristo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninabariki anayenitazama dakika hii. Ninatangaza baraka zako juu ya maisha yake, juu ya kazi yake, juu ya biashara yake, juu ya familia yake na juu ya shughuli yake anayoifanya. Kuanzia sasa Bwana, badilisha historia ya maisha yake, mpanulie hozi ya mipaka yake, badilisha mfumo wa maisha yake. Bwana, ninaomba ukakemee mharibifu katika maisha yake. Achilia nguvu na uweza, ukampe hekima na maarifa ya kukujua na kuishi katika neno, katika jina kuu la Yesu Kristo. Ninatangaza ulinzi wako, ninatangaza uwepo wako ndani ya nyumba yake. Bwana Yesu, ukapate kumuinua na kumtenda mema. Huyu ambaye hana kazi, Bwana mpatie kazi. Huyu ambaye amekata tamaa, Bwana ukapate kumuinua. Huyu ambaye maisha yake hajui aende wapi ama wapi, wewe ndiye jawabu ya maisha yake. Tetea maisha yake. Anayepitia vita na changamoto, wewe ndiye mtetezi wetu. Mtetee vita ambayo amekuwa akipitia Bwana, ukamsimamishe na ukampiganie katika jina kuu la Yesu Kristo. Na nena ulinzi na nena neema yako juu ya maisha yao katika jina kuu la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Shalom. Mungu akubariki sana. Amen.
Promover TV, a home of testimonies.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii
Ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.